Wakati ligi kuu soka ya Tanzania bara inaendelea, mambo mengi yanatajwa na mambo haya yanatajwa katika eneo la rushwa, na nimekuwa na maswali mengi najiuliza. Achana na hili jambo ambalo limetokea juzi dhidi ya John Noble kusimamishwa kutumikia kikosi cha Fountain Gate kwa sababu ya kile ambacho kimetokea katika mchezo huo, lakini wasiwasi wangu mkubwa naopata ni kwa nini timu ambayo inatajwa mara nyingi kuhusika na hilo jambo ni Yanga? Angalia mechi ambayo ilipigwa wiki tatu zilizopita, Yanga na Tabora kule Tabora, yalizungumzwa mambo mengi sana kuhusiana na rushwa. Kuna sauti nyingi zilitapakaa, kuna sauti nyingi za vitisho zilitapakaa pia, lakini watu wakayapuuzia. Leo hii kocha mkuu wa kikosi cha Fountain Gate anakwenda kuzungumza mbele ya wanahabari kwamba mlinda mlango wake John Noble amepeana, anahisi kuna swala fulani la rushwa ambalo limepenya kutoka Yanga kwenda kwa mlinda mlango wake, ndio maana amefunga bao kama lile. Of course kwenye mpira kuna makosa kama yale yanatokea, lakini mara kadha wa kadha yanatokea kwa timu gani? Kwa nini Yanga anapokutana na watu wengine ndio mambo haya yanatokea? Mimi nafikiri watu ambao wanahusika na hili wanapaswa kwenda kuliingilia hili tena, hususan TAKUKURU wanapaswa kwenda kulichunguza hili. Kwa nini wanazungumza hivi? Na huu ushindi umekuwa mfululizo hata kwa zile timu ambazo zinaonekana ni ngumu, lakini inaonekana kama mwananchi anatoboa kirahisi hivi. Mimi nadhani pana namna sehemu inapaswa kutazamwa hili.
Hiyo ni sauti ya Francis Mhando akizungumza kuhusu mambo mengi yanayotajwa katika eneo la rushwa, ukiachana na hili la golikipa Fountain Gate John Noble. Kwa nini Yanga ndio timu pekee inayohusishwa na tuhuma za rushwa? Mchezo wa Yanga na Tabora United uliochezwa majuma mawili yaliyopita, sauti nyingi na vitisho vilitapakaa, lakini watu wakazipuuzia. Leo hii kocha mkuu wa Fountain Gate anazungumza wazi na vyombo vya habari vinaweka bayana kwamba mlinda mlango wake John Noble amepeana. Swali, kwa nini Yanga ndiyo timu pekee inahusishwa na tuhuma hizi? Mamlaka husika zichunguze suala hili. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa kile ambacho kinaendelea kwa John Noble kuweza kuhusishwa kupokea bahasha na vitu kama hivyo. Huyu anasema kaka, we unajua mpira hii timu wakati inasajiliwa wachambuzi wengi walizungumza kuwa kuna timu itapigwa 10 na kuna timu zitakimbia kucheza na Yanga, ni kwa sababu ya ubora mkubwa waliokuwa nao wachezaji wa Yanga. Mnasahau kitu kimoja. Nafikiri Yanga baada ya kufungwa na Azam na Tabora, wengi mliona kama Yanga ni mbovu, kumbe ilitokea tu kwenye mchezo wa soka, ila ukweli wachezaji wa Yanga mmoja mmoja na maandalizi yao ni bora sana. Huyu mwingine anasema isaidie TAKUKURU kuwapa vielelezo, itasaidia kuliko kupiga maneno tu kuidhalilisha Yanga. Huyu mwingine anasema kama mgeni katika soka la Bongo usikurupuke kusimama mbele ya kamera ukaongea, utaonekana mjinga. Hizo ni propaganda za Simba na Yanga ndugu, kuwa makini. Huyu mwingine anasema tutawapiga sana mpaka mseme, najibu hamna. Huyu mwingine anasema kwani wanatajwa na nani kama sio mashabiki wa Simba wanaoumia kuona Yanga anaenda kuvunja rekodi yao ya ubingwa mara 4 mfululizo? Hakuna kingine, wao wamefungwa mara 4 mfululizo fresh tu, ila akifungwa mwingine TAKUKURU wachunguze, na muonea huruma sana Kijili. Huyu mwingine anasema kwani kuongelewa tu Yanga ndio TAKUKURU ichunguze? Kwa nini we hujui unaweza kuongelewa kwa chuki na husda? Huyu mwingine anasema anatajwa sana Yanga na wanaotaja ni Simba. Hapa Tanzania ndivyo tulivyo, ukishindwa kupambana na timu unasema wananunua mechi, lakini hawa wanaosema hivyo walikimbia mechi. Mimi niliona walipaswa kucheza ile mechi na kumfunga Yanga ili kuthibitisha umma kwamba hoja zao zina mashiko. Huyu mwingine anasema wewe peleka ushahidi sio maneno, shida iko wapi? Okay, hayo ni maoni ya huyu, lakini kwa kumaliza tu kwa sababu maoni ni mengi sana. Huyu mwingine anasema kwa sababu Yanga bingwa, mti wenye matunda lazima upigwe mawe, bado hamjasema. Huyu mwingine anasema hiyo namna ambayo wewe unaiona ingewasaidia TAKUKURU waanzie hapo, kwa sababu kila anayezungumza hasemi kuwa ana ushahidi. Huu ni upuuzi mnaoeneza bila sababu, kwa kuwa hamtaki kusema ukweli kuwa timu zinazozidiwa uwezo na Yanga, mbona wao akifungwa hamsemi kuwa wachezaji wao wameuza? Huyu mwingine anasema wachunguzwe kwanza na wewe okay. Huyu mwingine anasema mnahangaika. Kwa kumaliza tu maoni ni mengi sana. Huyu nisome huyu ndo atakuwa wa mwisho. Anasema hivi kweli ishinde mechi, hivi kweli Yanga ishinde mechi dhidi ya Fountain Gate inahitaji kumnunua Noble? Kwamba Yanga haina quality ya kuifunga Fountain Gate? Sometimes hii inafikirisha sana. Huyu mwingine anasema Kama kocha alikuwa anahisi Nobo amepeana hera na Yanga, alimpangia nini wakati kipa mwingine alikuwepo? Nikwambie kitu ndugu yangu, tatizo lililopo ni kwamba quality hakuna jingine. Tumheshimu mwekezaji. Aya, Nobo kafungwa goli mbili na zile mbili za kipa aliyeingia. Nataka ujue rafiki yangu, Yanga haichezi mechi bali inacheza ligi. Kuna tofauti wa kucheza mechi na kucheza ligi. Yanga inahitaji kombe na ina wachezaji wakubwa na wamewekeza fedha nyingi, wakati Fountain Gate ina Kihimbwa, Yanga ina Chama na Aziz Ki. Quality ni mbingu na ardhi. Wachezaji wote wa Tabora hayuko hata mmoja anayeitwa hata timu ya taifa ya Tanzania. Yanga imewekeza fedha nyingi, tuheshimu uwekezaji wa GSM. Amemtaja mwekezaji huyu ambaye amewekeza pale katika klabu ya Yanga. Nini maoni yako? Nione kwenye comment, itakuwa sodakta sana. Mimi ni Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu TAKUKURU kuchunguza mechi za Yanga, kwa nini wanatajwa mara nyingi. Hizi ni tuhuma ambazo amezitoa mchambuzi huyu ambaye anafahamika kama Francis Mhando. VOT Media wakati wote tumechangamka.